Na shughuli ya uchukuzi ilitatizika katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho baada ya wakazi wa Kedawa kufunga barabara wakitaka mwili wa kijana aliyezama mtoni upatikane. Kijana huyo anadaiwa kukimbizwa na maafisa wa kulinda misitu kabla ya kuzama mtoni. Martin Kosgei na taarifa hiyo.
Ni patashika katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho, maafisa wa polisi wakiwakabili waandamanaji walikuwa wamiminika katika barabara hiyo. Kila sekunde iliyopita, waandamanaji wakiongezeka na polisi nao wakiendelea kuwakabili. Kwa siku ya tano sasa, wakazi wa Kedawa wameshinda wakitafuta mwili wa kijana anadaiwa kuzama katika mto huu alipokuwa akitoroka kukamatwa na maafisa wa kulinda misitu KFS. Ni madai ya kuwa serikali imepuuzilia mbali tukio hilo iliyosababisha ghadhabu kuelekezwa barabarani na kufunga barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho.
Sasa wakamzingira kijana, akajaribu kuangalia huku na huku, hakupata nafasi, akaingia kwa maji.
Mtoto wa watu wako kwa maji saa hii. Na wenye walimfanya hii kitendo wako wapi? Tumesikia uchungu sana. Watu wamekimbia, wengine wameumia, sisi tunasikia uchungu. Serikali, kama mnatusikia saa hii, mtusaidie. Tuko na uchungu sana.
Makabiliano hayo yakidumu kwa zaidi ya saa 3 kabla ya wakazi hao kurejea kutafuta mwili kwenye mto. Wakazi wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuweza kusaidiana na wakazi ili waweze kutafuta mwili wa kijana huyo. Martin Kosgei, Runinga Citizen kutoka kaunti ya Kericho.